Kikosi tulichonacho kufikia ubingwa wa ligi kuu hadi wa kimataifa, klabu bingwa, nina uhakika 100%, isipokuwa kuna marekebisho machache tu ambayo yapo katika baadhi ya wachezaji ndio ambao wanatuangusha katika mchezo wetu. Huwa tunaumia sana tunapoona wachezaji, sisi mashabiki tunajitoa kuisapoti timu, alafu baadhi ya watu wachache wanakiharibu kikosi chetu kuelekea kwenye ushindi. Baada ya kufanya uchaguzi wa viongozi walio imara wakasajili timu, tunataka mshikamane na mfanye, muangalie dosari zetu. Tunapopata sisi malalamiko kwamba timu yetu sehemu fulani kuna dosari, ifanyiwe kazi kulingana na malalamiko yetu sisi wenyewe, ambao sisi wananchi ndio wenye timu na sisi ndio tunaumia kiasi gani tunaumia. Kuna wachezaji kama watatu wafanyiwe experiment ya peke yao ambao wapewe mafunzo special kwa niaba ya kuibeba timu. Wa kwanza akiwepo CARLINHOS. CARLINHOS anapewa namba ambazo sio stahiki. Tunatakiwa apate namba ambayo iko sahihi kulingana na jinsi sisi tunavyohitaji. Akiingia CARLINHOS kwenye mchezo wote unabadilika na unakuwa mchezo wenye mafanikio kwetu. Yule sio mchezaji wa kuingia sababu, yule nataka hawe anaanza na anacheza 100% kutokana na mfumo anaocheza. Mumuongezee kitu cha ziada kidogo tu ambacho ataonyesha performance yake. Sisi wachezaji wa Yanga tutajisikia wenye burudani na raha.
Tuna imani na ubingwa sisi tunachukua. Mushkeli uko wapi? Tutulie wana Yanga. Yanga imara, tuko imara sana. Kina MUKOKO Tonombe, kina CARLINHOS, kina SARPONG. Sasa hivi watoto wanafunguka, ndio maana Kosi kachukua tatu, anayefuata anachukua nne, ndio tunavyokwenda sasa.
Yanga tulionaye sasa hivi ina mbio za ubingwa, lakini mwalimu kama mwalimu anatusikia au atutizame kilio chetu, asijaribu mchezaji, kila mtu ampe jukumu lake. First 11 inaanzishwa na kudhania Tuisila Kisinda Faridi atakuwa namba 2, mwingine utaangalia tunapata matokeo mapema. CARLINHOS anapigwa namba 8, sio kazi yake, tufuatilia rekodi zake zote, anaingia kwenye namba 10. Leo anapigishwa mpaka namba 6, hatuelewi. Kaseka anacheza mpaka namba 2. Tunaomba hii tabia isiwepo, tunaumia sana washabiki.
Sisi kama tunashindwa ubingwa mwaka huu ni uzembe wetu sisi wenyewe, lakini kwa kweli sisi tuko kamili na matawi kama tawi mama la Mwembe Yanga liko tayari kutenda wajibu wowote kwa kuwasaidia viongozi wa GSM pamoja na klabu ya Yanga. Sisi tunachotaka ni maendeleo, hatutaki fitna, na yule anayotaka fitna akae pembeni. Sisi tunataka maendeleo. Yanga yetu sisi irudi kama enzi ya zamani. Zamani tukiingia uwanjani unajua mabao matatu manne.
Kwa Yanga hii yale maduka yote waliokuwa wanayatumia sasa tumeyatoa, kilichobakia ubingwa lazima urudi Jangwani. Sina mengi, yangu ndo hayo.
Yanga tuko vizuri, matawi yako vizuri, uongozi nadhani uko vizuri, tumshukuru GSM anafanya vizuri, na lengo letu kuu kama tuliwahi kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo, basi na heshima ile tunaomba kama Yanga, ile heshima ijirudie tena. Tunaomba heshima ile ijirudie tena, tufululize mara tatu mfululizo, tunachukua ubingwa kama Yanga. Tuko vizuri, tumejipanga.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you.